Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mambo yanayokera mkiwa katika uwanja wa mapenzi. Kwa kawaida, mapenzi huhitaji hali ya utulivu, mawasiliano ya pande zote mbili, hisia na mambo mengine ya msingi kama hayo. Ijapokuwa masuala kama haya hutofautiana mtu na mtu, jamii moja na jamii nyingine, kutegemeana mazoea ama namna wanavyoyatafakari mapenzi. Yaani, wapo watu kwao swala mapenzi ni kitu kizito, ni kitu cha kuheshimika. Lakini wapo watu swala mapenzi ni kama kitu cha ziada kisichokuwa na thamani yoyote. Kumbe kwa wale wanaotambua thamani ya mapenzi, mambo ambayo huwa yanawakera ni kama ifuatavyo. Moja, tabia ya kwanza kuelezea tatizo fulani ambalo lingeweza kuelezewa kabla ama baada ya kufanya mapenzi. Utakuta mke anaanza kumuuliza mme, wakati mwingine akimpa taarifa kuisha kwa kodi ya nyumba, pesa ya matumizi, ama hata taarifa nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zinamfanya mke au mume anayeelezewa kwa wakati huo kumuondoa katika mudi ya mapenzi. Mambo ya kutisha, mambo ya majonzi, masuala ya misiba, shida na habari kama hizo. Mbili, kufanya vitu ambavyo haviendani na suala zima la mapenzi. Utakuta mko zenu chumbani mmetulia, wakati mwingine hata nguo mnakuwa tayari mmetoa. Utakuta mmoja wenu, aidha mume au mke, anaamua kupokea simu na kuanza kujibizana na upande wa pili, ama iwe kwa kuchati au kwa kuongea naye. Na mbaya zaidi, swala hilo linavyochukua muda mrefu, mwingine unakuta mume tayari kabisa anataka kulianzisha, lakini ghafla anashuka kitandani eti anaanza kuandika ripoti. Pia wapo wale ambao hudiriki hata kutoka katika uwanja wa mapenzi, aidha kwenda dukani ama sehemu nyingine kwenda kuchukua kitu atakachokihitaji kwa wakati huo. Na mbaya zaidi, kuondoka kwake huko yawezekana kukachukua hata muda mrefu kiasi kwamba hadi atakaporudi anakuta mwenzake tayari hata ile mudi ya mapenzi imesha katika, kama nguo kaisha jisitiri na yupo kufanya jambo jingine. Mambo kama haya huwa yanakera sana. Tatu, ni kitendo cha kulianzisha katika mazingira ambayo sio rafiki. Unakuta nyumba mnaoishi mlango mbovu, ama kuna watu wenye tabia kugonga gonga muda wote, wageni wasiokuwa na muda huwa wanakera sana. Bila kusahau wakati mwingine hata watoto wa jirani ama watoto wenu nyie wenyewe, mnakuta pale mnapotaka tu kuanza, anazama zake chumbani na kutoka hatoki, hata umpe pipi hatoki. Huwa inakuwa kero sana. Kero ya nne ni kitendo cha mwenza kukatiza katikati kabla hata hamjamaliza chochote. Ni kweli mmelianzisha, lakini mnaenda hamjafika popote, unakuta ghafla mtu kakumbuka kitu, aisee, samahani, nimesahau chenji yangu dukani. Hivi ina maana chenji kwa wakati huo inakuwa ina thamani kubwa kuliko mapenzi?
Hata kama pesa ni sabuni ya roho, lakini kila jambo lina wakati wake. Jambo la tano ni swala zima la usafi. Kitendo cha kuwa mchafu sehemu za siri, mdomoni na mwili kiujumla huwa ni kero sana katika swala zima la mapenzi. Kama ujuavyo, swala la usafi sio lazima mtu akuhimize. Kumbe we mwenyewe inakupasa ujitambue ni kwa namna gani ya kupasa uwe msafi. Yote katika yote, tunasema mapenzi ni hisia. Inapendeza sana endapo wawili mpendanao mnapokuwa pamoja, hata macho, kauli na chochote unachokifanya kinaonyesha wazi upo pale. Sio mmoja mara twende haraka, nataka niende saluni, mwingine nikimaliza siendelei, kuna jamaa zangu tunataka twende mpilani. Mambo kama hayo huwa yanakera sana, hata kama mtamaliza, lakini sio kumaliza kule ambako kunahitajika, kwa sababu hata kama mulianza vizuri, inatakiwa pia mmalize vizuri. Mapenzi ni hisia, unavyopenda uheshimiwe kwa hisia zako, basi ni vema pia ukaheshimu na hisia za mwenzio, na sio kupelekana pelekana tu. Japo ni kwa kifupi, ninaamini katika jamii yetu kuna kero nyingi sana. Hivyo hizi nilizoleta kwenu ni japo kwa kifupi.